Leo ni siku ya pili mbio maalum za Mwenge wa Uhuru zikiendelea hapa mkoani Mbeya, ambazo zilianza siku ya jana katika wilaya ya Mbarali na leo hii umeendelea hapa katika wilaya ya Rungwe ukikagua miradi mbalimbali mkoani Mbeya. Leo hii umepitia miradi zaidi ya minne ukiwemo mradi wa ufugaji wa samaki katika kukabiliana na uvuvi haramu wilayani hapa, bila kusahau miradi ya maji wilaya ya Rungwe ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Kutoka katika hizi mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, mimi ni Enoch Simon kutoka Wasafi Media. Ungana nasi tukuletee taarifa mbalimbali kuhusiana na miradi hii ya Mwenge wa Uhuru.
Kwenye chanzo kilomita 1 kule. Tumekwenda tumeangalia chanzo ambacho kinatoa maji haya, lakini pia tumerudi kuangalia nyaraka kwa sababu serikali yetu inatujali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ikaona umuhimu wa sisi kupata mradi wa maji, na tumeona kikao kwamba wananchi wenyewe tulikaa kuomba maombi ya kupata mradi wa maji, na serikali yetu sikivu ikatusikia ikatoa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, na tumeona mradi umekamilika na wananchi mmekiri wenyewe kwamba tunapata huduma. Lakini ni lazima tujihakikishie kama kweli wale waliokuwa wanasimamia mradi huu walikuwa wazalendo kusimamia mradi kwa haki, tukiangalia gharama ya mradi uliotumia, kuangalia na mradi wenyewe jinsi ulivyo. Lakini kwa ujumla wasimamiaji wamekuwa wazalendo, wamesimamia mradi vizuri na hatimaye wananchi tunapata huduma ya maji. Kwa msisitizo tu ni kwamba sisi wananchi wenyewe tuendelee kuwa walinzi wa kutunza vyanzo vya maji na miundombinu yote ya maji, ikiwa ni pamoja na mabomba, tenki letu hili ambalo linatusambazia maji na miundombinu nyingine, kwa sababu tunajua huduma ya maji ni huduma muhimu sana. Kwa hiyo tuendelee kutunza vyanzo vya maji na miundombinu yote inayohusu maji ili tuendelee kupata huduma hii muhimu.
Naitwa Janet Mwarukosi, mkazi wa Mpata, kitongoji cha Ikama. Nashukuru sana kwa huu mradi. Zamani tulikuwa tunapata shida sana haya maji. Maji tulikuwa tunaenda kuchota mtoni. Huko mtoni tulikuwa tunapata shida sana kubeba maji na watoto mgongoni kipindi cha mvua. Kule kuna utelezi milima, tulikuwa tunapata shida. Tulipopata huu mradi wa maji, yani tumefurahi na kuishukuru serikali.
Mimi naitwa Zainabu Molo Kapola, nakaa kijiji cha Mpata. Mwanzoni tulikuwa tunapata shida sana kutoka kuchota maji. Tulikuwa tunaenda umbali wa kidogo kwenye kilomita 20. Saizi tumepata raha. Nashukuru, asante mmetuletea maji. Tulikuwa tunapata shida sana, mara tukimtuma mtoto anaumwa na nyoka huko, milima iko mirefu sana. Watuma watoto wanang'atwa na nyoka, iko mbali sana kuchota maji. Mara nyingine mtoto ukimtuma anarudi hivyo hivyo bila kuchota maji. Wazazi wanakaa bila maji. Wanaenda milima milima, watoto wazazi wanashindwa, wazazi ni wazee sana, wanashindwa hata kutumia maji.
Naitwa Yona Enoki Mwakalinga, ni mkazi wa hapa hapa na ni mkulima. Kwa kweli tunashukuru kwa mradi huu wa maji. Unajua hapa tulikuwa tunateseka sana na maji, tulikuwa tunasumbuliwa sana, wake zetu, watoto zetu walikuwa wanaenda yani kwenye visima, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu maji haya tumeshapata.
Mbali na mradi huo wa maji hapa wilayani Rungwe, mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kupitia kiongozi wake wa kitaifa Luteni Josephine Mwambashi umezindua rasmi mradi wa samaki wilayani Rungwe ulio chini ya kampuni ya Rahabu Fish Farm, lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na uvuvi haramu.
Hadi kufikia sasa jumla ya vifaranga 22,000 vya samaki aina ya sato vimepandikizwa na leo utapandikiza vifaranga 2,000 ili kufikia lengo la vifaranga 24,000. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021, mradi huu utakuwa na faida zifuatazo kwa wananchi wa Rungwe. Moja, kutoa huduma za mbegu bora za samaki zenye ukuaji mzuri aina ya sato jinsia madume, yaani tilapia monosex, kitaalamu ni Oreochromis niloticus. Pia kambale aina African catfish kwa wakulima, wawekezaji, vikundi vya wafugaji wa samaki, wajasiriamali. Pili, kuimarisha upatikanaji wa samaki watakaotoa lishe kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe na wilaya jirani. Tatu, utaongeza faida kifedha, hivyo utachangia kuongeza pato la taifa katika nchi. Nne, utatoa ajira za muda mfupi na za kudumu kwa wakazi wa wilaya ya Rungwe. Tano, kukuza wafugaji wadogo wadogo wa samaki kupitia upatikanaji wa mbegu bora.
Na mafunzo elekezi, hivyo kutoa mchango katika ukuaji wa sekta ya ufugaji wa samaki nchini.
Tanzania mwenzetu ameona aunge mkono serikali yetu kwenye swala la uvuvi ili kuepuka uvuvi haramu. Basi samaki ambao walikuwa hawapatikani kiurahisi katika mkoa huu sasa tutaanza kuwapata hapa, kwa sababu kwa wachache ambao tumeingia ndani tumeona mabwawa ambayo yamejengwa kisasa na samaki wameshapandikizwa. Kwa hiyo ni matumaini kwamba siku sio nyingi tutaanza kula samaki ambao ni zao ambalo limepatikana hapa hapa katika wilaya yetu. Na Mwenge wa Uhuru umekagua, lakini pia kushiriki zoezi la kupandikiza samaki ambao zoezi hilo linaendelea. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepandikiza tu wachache, lakini waendelee kwa wale ambao wamebakia ili kukimbizana na muda twende kwenye miradi mingine. Lakini zaidi sana ndugu yetu Mwenge wa Uhuru, nakupongeza sana kwa jitihada ambazo umezifanya, kwa sababu uwepo wa mradi huu au mabwawa haya umetoa nafasi kwa vijana takriban watatu kupata ajira ya kudumu, lakini wengine kupata ajira ya muda kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu.